Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imesema kuwa suala la utapeli na wizi kupitia mitandao ya kimawasiliano bado ni changamoto ambalo wanaendelea kupambana nalo kwa kushirikiana na mamlaka nyingine likiwemo jeshi la polisi. Hayo yamesemwa na Kaimu Meneja wa TCRA Kanda ya Ziwa Kulwa Masota wakati wa semina ya siku moja kwa watumiaji wa mawasiliano mkoa wa Simiyu, ambapo amewataka wananchi kuendelea kutoa taarifa dhidi ya uhalifu huo.
Kuna suala moja ambayo ni changamoto kubwa sana la utapeli au wizi kupitia mitandao mbalimbali ya kimawasiliano. Tunafanyaje kazi? Kwanza kabisa jukumu au kazi kubwa tunayofanya kwanza ni kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na namna mbalimbali ya kukabiliana na wimbi hili la utapeli katika mitandao ya kimawasiliano. Lakini vile vile tunashirikiana na jeshi la polisi katika kukabiliana na suala hili, kwa sababu tunajua kwamba wizi ni wizi tu, haijalishi umepitia kwa njia gani, njia ya simu au kwa njia ya internet, lakini wote tunasema ni kosa la jinai, ni kosa ambalo ni wizi, ambalo jeshi la polisi ndilo ambalo limepewa jukumu katika kukabiliana na suala hili, kwa sababu ni makosa ambayo ni ya jinai. Kwa hiyo mwananchi yeyote anapopata changamoto kuhusiana na utapeli mtandaoni, anashauriwa aripoti hiyo changamoto katika kituo cha polisi kilichopo karibu na yeye.
Baraza la watumiaji huduma ya mawasiliano likawataka watumiaji wa mawasiliano kulinda miundombinu inayojengwa na serikali ikiwemo minara ya simu.
Sisi kama baraza tunatoa ari kwa watumiaji kwamba walinde sana miundombinu ya mawasiliano. Serikali inatumia gharama kubwa sana ili kufikisha huduma kwa Watanzania. Kwa hiyo na sisi watumiaji tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba miundombinu inalindwa. Kama mtumiaji akiona kuna dalili yote ya uharibifu, atoe taarifa. Kuna viongozi wa serikali za mitaa, vijiji, hata jeshi la polisi ili ulinzi uendelee.
Akifungua semina hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Bariadi akasema kuwa huduma za simu za mkononi zimesaidia kuenea kwa huduma nyingi ikiwemo huduma za kifedha kwa njia ya simu ambazo zimewezesha watu kutuma na kupokea fedha.
Mkononi zimewezesha kuenea kwa huduma nyingi, mojawapo na inayoongoza kwa watumiaji wengi ni huduma za kifedha kwa simu. Huduma za kifedha kupitia simu za mkononi zinawezesha watu kutuma na kupokea fedha na kufanya malipo mbalimbali mtandaoni. Kwa mfano, takwimu za mwezi Septemba mwaka huu wa 2022 zinaonyesha kwamba jumla ya miamala ya kifedha milioni 366 yenye thamani ya shilingi trilioni 12.7 ilifanyika Septemba 2022. Hili ni ongezeko kutoka miamala milioni 343 yenye thamani ya shilingi trilioni 11.6 ambayo ilifanyika mwezi wa Juni mwaka 2022. Watumiaji wa internet wameongezeka kutoka milioni 23,142,960 kwa mwaka 2018 hadi kufikia milioni 31,122,163 kwa mwezi Septemba mwaka huu 2022.
Sasa mawasiliano yamefika mpaka vijijini. Kwa hiyo hiyo yote ni kutokana na huduma za mkongo wa taifa, na mawasiliano ambayo tunazungumzia sasa ni yote simu pamoja na internet, na ile kasi inazidi kuboreka kwa sababu ya matumizi hayo ya mkongo wa taifa. Kwa hiyo ile teknolojia tu yenyewe ya mkongo wa taifa ndio inayofanya hayo mawasiliano yapatikane sehemu zote na yanazidi kuwa bora zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.